Vipi mdau popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika channel yetu ya Selleh Media. Hivi unajua kuna somo la hisabati hapa hivi inazungumzia hesabu bwana, waga inawasumbua wengi sana na wengi tena sana waga wanasumbuliwa na hesabu, si ni kweli? Kama basi tunakubaliana, weka like basi. Kama ushakubali wengi sana waga wanasumbuliwa na hisabati, weka like hapo hivyo. Haya basi, so hii new CBC bana, kuna yale mambo yani yameweza, ministry imeweza kuwa kuna changes sana sana. So unajua mfumo wa kitambo ulikuwa ni 844, ikakuja ikachange ikakuwa ni CBC, na iko na mambo mingi sana cause siku hizi unaona hata sijui ma classes eti ni class 1, class 2, siku hizi ni ma grade 1, grade 2, nini, grade 7, grade 6. Aya, kuna primary, kuna junior secondary na kuna senior secondary. So unaweza ona vile mambo yamebadilika kwa sana mtu wangu. So kuna mabadiliko tena, another new changes ambazo zimefanyika mtu wangu, na CBC learners hizi watakuwa wanalazimika kufanya somo la hesabu ukijoin junior secondary. So hisabati kama mnasumbuana nayo, mnasumbuana from primary, unafanya pia unafika junior secondary, na ukishamaliza junior secondary sasa senior secondary, sasa pale una focus na your career sasa. Unaona, unaangalia sasa unataka kufocus na nini, mambo na hesabu unawaachana nayo kabisa, sijui nini, unaachana na hizo vitu sasa. Kama imekushinda unakubali hesabu imenishinda, so unachagua zile vitu unataka kuspecialize na zenyewe basi ukienda junior, ukienda senior secondary. Sidhani kama kuna mtu hajanielewa. Namaanisha sasa hisabati kuwa kwa senior secondary haitakuwa compulsory, haitakuwa somo la lazima, itakuwa tu na kama uko sawa na hisabati ndio utaweza kuwa unachagua. Kama hauko sawa na hisabati unakuwa unaweza idrop na uendelee na zile vitu at least unawezana nazo, unaona. So ni hayo tu kwa sasa, sina mengi. Nipe maono kuhusu huo mtazamo mpya wa curriculum hii ya CBC. Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea mtu wangu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Kama wewe ni subscriber, nashukuru sana mazee kwa support yako, but don't take that for granted. You are the reason we keep on doing this shit time and again. Mimi sina mengi, wacha nisepe mdogo mdogo, kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.